Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna mtoto mkutano zote mtendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Kajala Masanja pamoja na Danzel ambaye huyu mwamba ndo gym trainer kwake Alikiba. Bana, huyu mwamba sasa hivi hawafanyi kazi na Alikiba tena, na sababu yeye ameamua kuelezea sababu iliyopelekea mpaka Alikiba akamcut off, akambidi amcancel kabisa kwenye ratiba ya kuwa naye. Unaambiwa walikuwa ni washikaji sana Alikiba, walikuwa wanapendana sana. Kila sehemu ambapo Alikiba alikuwa akienda lazima mshikaji pia atamwambia twende wote. Walikuwa wanapendana sana, lakini jamaa ameweza kuelezea sababu ni nini mpaka Alikiba alimchukia akaamua kumtoa kabisa kwenye listi na kuanza na kutokuwa naye kabisa tena au kufanya naye kazi yoyote ile. Ni kwa sababu ya Kajala Masanja. Jamaa unaambiwa ilikuwa ni event ya Alikiba. Alikiba alikuwa na event yake pale, alikuwa na show kubwa ambayo anafanya hapo Dar es Salaam, na watu wa pale Kings Music wakawa wamepewa nafasi, na yeye miongoni ni mtu ambaye aliweza kupewa nafasi au Danzel aliweza kupewa nafasi ya kuchagua watu wa kuja nao kwenye ile show ya Alikiba, yani kama zile fair tu kwamba bane tunakupa nawe tiketi za kuweza kuingia kwenye show ya Alikiba, chagua watu ambao utakuja nao. Lakini akawa amechagua yeye, mimi nitakuja na Kajala, lakini pia Paula pamoja na manager wa Kajala Masanja. Kwa hiyo akawa amempatia tiketi tatu za kuingia kwenye ile show ya Alikiba. Lakini cha ajabu sasa ni baada ya Kajala Masanja yeye ameambiwa atafuta watu watatu mwamba Danzel, lakini Kajala Masanja akaenda kuchukua watu wengine wa ziada kina Juma Lokole na wengine tena, yani maana akaja na watu wawili wakafika watu watano, lakini tiketi zilizokuwepo nazo zilikuwa ni tatu. Jamaa alipofika pale kwenye show, Danzel akawa amempatia tiketi, akamwambia sasa kama imekuja watu watano na hapa mimi tiketi nazo tatu mkononi, tunafanyeje? Ikabidi waanze kupambana kupata tiketi zingine tena hata za kununua, lakini tiketi zilikuwa zimekosekana. Akaenda kwa Alikiba kumwomba tiketi, Alikiba akasema kwamba mimi ongea na manager. Akaenda kwa manager akamwambia sasa Mungu, tiketi hatuna, wewe tiketi tumekupatia tatu, lakini sasa watu wameongezeka. Alafu by the way hata pale Kings Music hakuna mtu ambaye tumempa tiketi tatu, ni kwa heshima yako tu tumekupa, na kwa sababu upo na karibu na Alikiba ndio maana tumeamua kupatia tiketi tatu, lakini wewe umeongeza watu wengine tena. Hicho kitu kikweli kama vile mwamba akawa amezingua. Sasa ikabidi waanze kupambana kutafuta tiketi zingine vitu, kupambana kupambana, lakini hawakufanikiwa. Ikabidi Kajala Masanja tiketi yake ampatie Juma Lokole waweze kuingia kina Paula, Juma Lokole na yule manager wa kwake Kajala Masanja wakaingia, lakini wenyewe Kajala akawa amebaki pale nje. Akawa anajaribu huyo Danzel kupambania kupata tiketi ya kuingia hata Kajala Masanja, lakini mwisho wa siku ikakosekana. Around saa 8 usiku, saa 9 hivi Kajala akabidi aondoke kurudi nyumbani kwa sababu kashindwa kuingia kwenye show kwa sababu hana tiketi. Walikuwa serious kabisa, hawataki kuona mtu anaingia bila tiketi. Lakini pia mshikaji naye pia alipopambana akaona huyu jamaa imeshindikana hii kuingia, Danzel pia akabidi aondoke kurudi nyumbani. Sasa baada ya kurejea nyumbani, ndo chanzo cha Alikiba kuwa amemind kwa sababu kwamba huyu mshikaji bana tunampa tiketi alafu yeye naye anataka kuongeza watu wake. Ikabidi Alikiba ampunguze mshikaji. Juma Lokole amekuja kupost hiyo video na akaja kusema kwamba he, makubwa haya jamani, baby Kajala hebu njoo basi, mbona sikuyajua haya mimi? Mbona hata sikuyajua. Wanasema Kajala naye aache uswahili, unaambiwa mje watatu mnakuja lundo. Jamani, huo sio ustaarabu. Wanasema kwamba huyu Danzel amefanya vibaya sana na jitatizo kuleta uswahili kwenye event za watu. Ulipewa heshima cause Kiba alikupenda, lakini umetaka his affection for granted. Amekupa kadi tatu za watu watatu. Ilitakiwa kumjulisha Kajala kuwa kadi zipo tatu, watu ni watatu tu, na hata ambavyo imetokea akaleta watu wawili extra, wewe hiyo ilikuwa haikuhusu. Ni bora wangeingia walioingia, wewe ukarudi ukafanya kilichokuleta in the first place. Mimi sio fan wa Alikiba hata kidogo, ila namuelewa kwa nini amekucut off. Wewe ni kigeugeu, hajaona haja kukuweka kwenye maisha yake. Hata mimi ningefanya hivyo, yani nikualike kwenye jambo langu, nikupe kadi tatu, alafu nakuja na wageni wengi, alafu wewe mwenyewe unashindwa mpaka kuingia, wakati mimi nakuhitaji wewe uingie. Kwa hiyo ndo maana Alikiba aliamua kukucut off, akaona wewe hauna maana kabisa. Wasema wewe unanunua tiketi usipende vya bure. Wasema huwezi kuwa karibu na Kajala akili zako zikawa zipo sawa. Wasema hiyo Kajala ni mtu mzima lakini akili hana.
Sasa wewe umepewa kadi bure, unaenda kuzoa watu. Kina Juma Lokole alifikiri ni behind the gram. Wanasema kwamba Kajala akili ni kisoda, hata kama akipewa kadi ya harusi ya mtu ataigawa ili yeye aingie kwa kujificha. Wasema akili anayo kweli huyu kaka. Yaani hapo wewe huoni kosa Kajala kuja na watu wengine, huoni hiyo ni kwa ni biashara ya watu? Umepewa nafasi tatu za bure, kwanza kakuheshimu, halafu wewe unakuja na lundo la watu. Sasa ndo maana yake nini? Wasema hii haina tofauti na unatiliwe. Wasema kwamba sikujua kama huyu Danzel naye hamnazo kabisa. Mtu akupe heshima kukupa kadi tatu, bado kuona thamani ukaondoka kwa ajili ya mwanamke. Shame on you jamani, hata ningekuwa ni mimi Kiba ningekucut off kabisa. Wasema katika kosa kubwa Danzel alifanya ni kujiengage na kumengage dada mtu Kajala Masanja. Huyu mwanamke hana nyota ya kupendwa sasa hivi. Wasema ndio mashabiki tena wazamia shughuli za watu, kwani hizo meza hamkuzijua kama zinauzwa mpaka mkatafute usiku wa manane. Halafu kwa mimi nina hela, huyo Kajala wako Paula wanaweza akawa na milioni 8 au. Wasema kwa kweli ulikosa Alikiba, ulimkosea Alikiba. Juma, acha uongo bana, wewe uliingia ndani ila watu uliokwenda nao hawakufanikiwa kuingia. Sini sema maana ulikuwa peke yako bila wao. Sasa inakuwaje useme ulikuwa hujui? Halafu kingine mkialikwa zingatieni jamani utaratibu. Mtu amekualika alafu unaenda kuchukua mtu mengine. Ya nini jamani kama sio kutiana tu aibu jamani kwenye shughuli. Vitu vingine sio poa. Juma Lokole, wewe na huyo Danzel wote na Kajala hamna akili, wapumbavu tu, hamjielewi. Hata mimi ninge mind, yani wewe nimekualika na wewe unabeba kijiji tena kinakufanya uonekane Mswahili bwana. King Kiba hanaga mambo hayo, yani yeye akisha kuona wewe mambo yako ni ya Kiswahili sana anakufutilia mbali. Wanasema kwamba kualikwa na unaalikwa halafu unaenda kuchukua nawe watu wengine, huo si ni ujinga jamani? Yani wewe kwa nini uende ualikwe wewe halafu uende tena kualika watu wengine? Yani kiukweli mimi nakupiga kabisa za mikasi na kufutilia mbali. Siwezi kuwa na mtu wa aina hiyo hata siku moja. Kwa hiyo jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui maoni gani? Wewe comment hapo chini pale kama namba yako ya kwanza kutembea channel pendwa Together Online. Basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati kwa baadaye, na Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha